Majina naitwa Dina Mosha, ni mkurugenzi msaidizi wa shule za Trust and Patrick School mkoani Arusha. Ni shule ya wanafunzi wa awali, primary pamoja na sekondari. Tuko hapa kwa lengo moja tu la safari ya kwenda nchini China. Tuko wanafunzi na nipo na wanafunzi 40 wa primary kuanzia miaka 7 mpaka 12 na miaka 13 mpaka 16 kwa upande wa sekondari. Lengo kubwa la safari yetu kwenda China, tunakwenda kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu nchini China. Zaidi tunakwenda kwa ziara ya kimasomo, na mbali na masomo pia tumeenda kwa lengo moja pia la watoto kujifunza vitu mbalimbali, swala la ujasiriamali, kujifunza kusoma kwa kutumia kwa vitendo kama Mheshimiwa Rais alivyohamasisha upande wa shule kwa wanafunzi kuanza mafunzo ya amali. Hivyo basi Trust and Patrick School imeona ni wasaa na wakati sahihi wa kuanza kufanya kwa vitendo kwa ajili ya kwenda kujiongeza na kujifunza jinsi gani wenzetu wameweza kufanikiwa katika kufundisha wanafunzi wao kwa vitendo. Lengo kubwa pia la safari kama nilivyosema awali ni kwa ajili ya kwenda kuitangaza nchi yetu, vivutio vyake, maendeleo kwa ujumla, hasa hususan kwa nchi yetu ya Tanzania kuwa na mama mchapakazi, mama mzalendo ambaye kwa miaka mitatu ameweza kufanya maendeleo makubwa sana katika nchi yetu alipoingia madarakani mwaka 2021. Kwa miaka mitatu ameweza kufanya kazi kubwa sana, ingawa alipokea nchi katika mazingira magumu sana na wakati mgumu baada ya marehemu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kufariki, na hapo hapo akakutana na COVID, lakini aliweza kupambana sana na kuweza kuiendeleza nchi yetu na kuendeleza miradi ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliiacha na ambao pia alianzisha yeye. Kwa hiyo kikubwa tunakwenda kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kiutalii, kiuchumi na pia kuendeleza mahusiano makubwa sana ambayo Tanzania na China imekuwa nayo kwa muda mrefu toka enzi za Mwalimu Nyerere. Lengo kubwa la safari hii pia, kama unavyoona watoto wako wa umri mdogo wakati, ni hasa kutokana na changamoto za ajira, pia sio Tanzania tu, kwa dunia nzima. Dunia nzima ina kazi, lakini ajira ziko chache. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vyema kuanza kutengeneza misingi kwa hao watoto kuanza kujifunza jinsi gani ya kujitegemea kuanzia wakiwa na umri mdogo. Wataenda kujifunza jinsi ya kutengeneza vifaa mbalimbali. Watajifunza pia kujifunza swala la biashara, logistic, jinsi gani ya kusafirisha mizigo. Watajifunza kazi za mikono, watajifunza useremala. Kwa hiyo lengo kubwa sana la safari yetu ni kwa ajili ya watoto wao kupata pia na exposure na kuona jinsi gani wanaweza kujikwamua kiuchumi na kuikwamua pia kusaidia pia kwenye swala la ajira, kupunguza kuwaza kuajiriwa badala ya kujiajiri wenyewe. Kwa kubwa la kupeleka vijana hao 40 ni mwanzo tu, wanakwenda kwa ajili ya kuja pia kuweza kuwasaidia vijana wengine ambao hawakuweza kusafiri, kuwapa ujuzi ambao watakuja nao. Na hii haitakuwa ziara ya kwanza. Utaratibu wetu, mpango kazi ni kwamba kila mwaka tuweze kwenda mara tatu kwa ajili ya kuweza kupeleka vijana wengi. Na lengo kubwa kwa mwaliko ambao tumepata ni kutengeneza urafiki na shule ya Lodi ambayo iko Hunan, ambao tutakuwa na exchanging program ya kualika wao kuja kwetu kwa ajili ya kuwafundisha vijana kwa wale ambao watashindwa kusafiri, na sisi tutakuwa na program pia ya kuendelea kwenda kwao. Tumetengeneza uhusiano mzuri sana na sisi, na pia ubalozi wetu mdogo ulioko Guangzhou una taarifa na watashuhudia tukio hili la kuingia mahusiano mazuri na shule ambayo imetualika pamoja na ubalozi wa China kwa ziara hii ya wanafunzi. Ni ziara ya kwanza kwa wanafunzi wa Tanzania kwa umri mdogo kwenda kwa ajili ya kujifunza swala la viwanda vidogo vidogo na kujifunza pia jinsi gani ya kujiajiri kwa umri huu. Wengi wanakwenda kwa ajili ya vyuo, lakini Trust and Patrick School tumeona ni vyema kuanzia umri huu mdogo waweze kuanza kwenda kujitegemea, kuona jinsi gani wanaweza kuwa kujitegemea badala ya kutegemea ajira au kutegemea wazazi.
Niaba ya waziri na naibu waziri Patrobas Katambi, Nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri aliahidi kushirikiana na Trust St. Patrick ya Arusha na kwamba akaahidi kwamba atawawezesha wanafunzi kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17 ili waweze kushirikiana na nchi ya China na nchi zingine. Kwa hiyo ni ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi akiwa kwenye ziara za kwake za kikazi, na lengo ni kutangaza nchi kwenye swala la utalii, uwekezaji, maendeleo ya nchi yetu, pia vipaji na kujifunza mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni mafunzo ya self reliance, ya kujitegemea na kupata ujuzi zaidi ambao unaweza ukawasaidia katika kuanzisha shughuli mbalimbali wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo pili ni kuimarisha mahusiano kati ya shule za nchi za China na Tanzania na kubadilishana uzoefu pamoja na kujifunza ujasiriamali wakiwa wadogo na kuanza kujitegemea. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi kwa sababu ya jukumu ambalo alikuwa nalo. Mimi ninaitwa Yohana Martin Madadi na ni mkurugenzi ukuzaji tija Ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia na masuala ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ninawakabidhi bendera hii waende kwa kusudi ambalo limekusudiwa, wakapate kutangaza nchi yetu katika swala linalohusu utalii, lakini swala linalohusu uwekezaji katika nchi yetu na swala lingine linalohusu maendeleo ya nchi kwa ujumla, na wakajifunze kwa habari ya ujuzi na kupata uzoefu na kubadilishana mawazo, na pili wakapate kuimarisha mahusiano kati ya shule za huko pamoja na shule ya St. Patrick na shule zingine Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Patrobas Katambi ametimiza ahadi yake ambayo ya kuweza kuwawezesha pia wanafunzi mbalimbali waweze kupata mahusiano nje ya nchi.
Majina ninaitwa Joshua Anthony Makebu. Nipo hapa na wanafunzi wenzangu ambao tumetoka Trust St. Patrick tunakwenda China. Lengo la safari hii ya kwenda China ni kwenda kujifunza jinsi ya kujitegemea na jinsi viwanda na mambo mengine ya uzalishaji yanavyofanyika huko China, ili tunaporudi tuweze kusaidia wazazi wetu, tusiwe tegemezi kwa wazazi wetu, ila tuweze kujitegemea wenyewe.
Shikamooni, kwa majina naitwa Hawa Shabani Kasali na tunaenda China kufanya mambo yafuatayo. Tunaenda kujifunza kuhusu masomo ya amali kama vile kulima, kuwa mfanyabiashara na vingine vingi. Mama Samia ameweza kutuboresha zaidi kwa shule ya Trust St. Patrick kwenda kuendelea kuhusu kujitegemea. Shule ya Trust St. Patrick imetuwezesha kwenda kujifunza mambo mbalimbali kama kulima, kupika na kujitegemea zaidi. Shule ya Trust St. Patrick imeweza kwenda kujifunza mambo mbalimbali. Tunahitaji kwenda kujitegemea na pia natamani kwenda kuwa na kiwanda changu mwenyewe nikiwa mkubwa. Asanteni sana Mama Samia